Waislamu wa eneo hili la Kibera, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ndugu yangu Sheikh Saleh hapa alivyotangulia kukwambieni ya kuwa baada ya kuona afya haituruhusu kuongea sana, tukaona tuje tuwasalimie. Na Waislamu kusalimiana ni mmoja katika ishara na alama ya upendo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi amezungumzia sharti la kuingia peponi na sharti la kukamilika kwa imani, na akatufahamisha jambo ambalo tukilitenda mapenzi yatazidi baina yetu sisi kama Waislamu. Walhadithu ma'rufun indakum, na hadithi ni maarufu sana tena mbele yenu. Ni ile hadithi inayosema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Na imani maana yake nini? Ni ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani ni kile kilichotulizana katika nafsi, katika moyo na kikasadikishwa na matendo. Wal imanu qawlun wa amal inda ahli sunna wal jamaa, na imani ni kauli na matendo kwa mujibu wa wanachuoni wa ahli sunna wal jamaa. Na wakatuambia ya kuwa huwa tasdiqun bil jinani wa nutqun bil lisani wa amalun bil jawarihi wal arkani. Imani ni nutqun bil lisani, kutamka kupitia ulimini, wa nutqun bil lisani wa amalun. Imani kwa mujibu wa ulama ahlus sunna wal jamaa ni kukubali kupitia moyoni, tasdiqun bil jinan, kusadiki kwa kutumia moyo, wa nutqun bil lisan, na kutamka kupitia kwa ulimi, wa amalun bil jawarihi wal arkan, na baadaye kuleta matendo kwa vitendo. Wal imanu yazidu wa yanqus, na imani huzidi na hupungua. Yazidu bi ta'ati rrahmani, huzidi kwa kumtii Allah, wa yanqusu bi ta'ati shaitani, na hupungua kwa kumtii shetani. Hivyo Mtume anasema imani zenu hazitokamilika mpaka mupendane. Mapenzi baina yetu ni kitu wajib katika wajibat, na ndio maana Mtume katika hadithi zingine anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka ampendee ndugu yake kile anachokipendea nafsi yake. Hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na imani zenu haziwezi kukamilika mpaka mupendane. Ukiona umma wa Kiislamu baina yao hakuna mapenzi, jua wazi kabisa ya kuwa imani ilishawaaga siku nyingi, na ndio maana hawapendani. Kisha Mtume kasema, nikuelekezeni, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, hivi nikupeni dawa ambayo mtakapoitumia mara kwa mara mtapendana mara kwa mara, mapenzi yatadumu baina yenu. Akasema afshu salama bainakum, mtakapokutana.
Mpeane salamu baina yenu. Kwa hivyo sisi huko tulikotoka leo katika msikiti huu wa Kibira tumekuja kukusalimieni. Nanyi mnakumbuka watu watatu walioingia katika hadhira ya Mtume au katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja akatoa salamu kwa vile alivyoweza kutoa salamu. Dakhala ar-rajulu al-awwal faqala assalamu alaykum, aliingia mtu wa kwanza akasema assalamu alaykum. Mtume akaitika akasema wa alaykum assalam, akasema ashara, 10. Akaingia wa pili akasema assalamu alaykum wa rahmatullah. Mtume akasema wa alaykum assalam wa rahmatullah, kisha akasema 20, 20. Akaingia watatu akasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akasema wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, kisha akasema 30, 30. Nini maana ya ashara, 10, 20, 20, 30, 30? Wa kwanza kuingia kwa kuwa amesalimia salamu fupi akasema assalamu alaikum, Mtume anasema 10, thawabu 10 kachuma papo kwa papo. Wa pili akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, kaongeza wa rahmatullah, Mtume kamwambia 20, 20, papo kwa papo amechuma thawabu 20. Na watatu akakamilisha salamu akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume baada ya kuitika akasema 30, na huyo amechuma thawabu 30 papo kwa papo. La shaka ambaye amepata thawabu nyingi katika hawa watatu ni yule aliyesalimia salamu iliyo ndefu na iliyokamilika. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha, na mtakapoamkiwa jamani kwa maamkizi, basi nanyi muamkie kwa maamkizi yaliyo bora zaidi kuliko hayo mlioamkiwa nyie, au rejesheni maamkizi yale yale mlioamkiwa. Na hata katika hadithi zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ayu islami khairun, jambo gani katika Uislamu ni la kheri sana, akasema tut'imu at'ama wa tuqri'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Uislamu ulio bora ni kulisha chakula, kutoa salamu kwa yule unayemjua na usiyemjua. Na miongoni mwa alama za Kiyama, Mtume anasema salamu zitatoweka baina ya watu na salamu zitakuwepo za kujuana. Hata kama mtu ana athari ya Uislamu, Allah anasema simahum fi wujuhihim min athari sujud, unamwona kabisa ni Muislamu na wewe ni Muislamu, mnakutana mnapishana, kisa hamjuani. Ni shai kumsalimia mtu usiyomjua, ni noma kumsalimia mtu usiyomjua, ataona wajipendekeza kwake. Lakini Mtume anasema Uislamu bora umsalimie unayemjua na usiyemjua, maadama tu umehakikisha kuwa huyu ni Muislamu mwenzenu. Na hii salamu imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kuwa miongoni mwa majina yake anaitwa Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Ndio maana katika suratu An-Nur anasema ni tahiyya min indillahi mubaraka tayyiba, ni maamkizi kutoka kwa Allah, maamkizi yenye baraka ndani yake na maamkizi yaliyo mazuri. Ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'dhinu, alafu watusallimu ala ahliha, enyi mlioamini msiingie nyumba isiyokuwa nyumba yenu mpaka mutake kwanza idhini ya kuingia na muwasalimie watu wake. Kwa kuwa ni maamkizi ya watu wa peponi, nasi tumejaliwa kabla ya peponi maamkizi haya kuchukua mazoezi mapema, tukawa tunasalimiana ndani yake. Na ndio maana Mtume akatufahamisha watu wawili inapoingia baina yao chuki, wamegombana, kitu cha kwanza kitakachokosekana baina yao salamu inaondoka, inafutwa.
Kila mmoja moyo wake ni mzito kumtolea salamu mwenzake. Mtume anasema fayarid hadha wa ya'ridu hadha, huyu anampuuza mwenzake na huyu anampuuza mwenzake. Wa khairuhuma man badaa bisalam, mbora wao katika wale walionuniana wamegombana ni yule atakayeanza kumpa mwenzake salamu. Hata kama amegombana, salamu ya Mungu inaendelea. Na angalia hikma ya Uislamu, salamu hii kuitoa ni sunna, kuirejesha ni wajibu, ni faradhi. Utakapomsalimia akajifanya yeye hakuitika, anapata dhambi na wewe unapata thawabu. Na baadhi ya watu wanakwambia nimeitika kimoyomoyo. Sio lengo la salamu mtu kuitika kimoyomoyo. Kwa kuwa tumesema salamu kutoa ni faradhi, kutoa ni sunna na kuitika ni faradhi. Kwa hiyo tumekuja kukufahamisheni kwamba sisi tunakupendeni kwa ajili ya Allah, na ndio maana tumekuja kuwasalimia. Mwanzo wa mhadhara wangu niliwaamkia kwa kukwambieni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na nasiha hizi fupi nizifunge kwa kukwambieni tena assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wasallam.
Shukran, jazakallahu khairan, ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fihi. Tunamshukuru shekhe wetu Nurdin Kishki kwa kufika na kwa kupatia salamu, kwa sababu salamu ni ya ahli aljanna, na tunamshukuru kwa kufika na tunamkaribisha tena, tunaambia hapa ni kwako na ujisikize ni nyumbani, na tunatekeleza ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, amkirimu mgeni. Na hisi umejisikia nyumbani na tumekukaribisha kwa kufuata hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunakushukuru sana na wale ambao kwamba wameandaa wewe kufika huku, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie siha, akupatie nguvu, akuongezee kila la kheri, ili uendelee kuendesha amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufikisha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tufikishe, anasema balighu anni walau aya. Mwisho tumuomba Sheikh Swaleh atufungie kikao inshallah. Falyatafadhal mashkur.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wanajjina min adh-dhulumati ila an-nur. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wanajjina min adh-dhulumati ila an-nur. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma kfina sharra al-hasidin. Allahumma kfina sharra al-hasidin. Allahumma kfina sharra al-hasidin. Allahumma kfina sharra al-mu'tadin wad-dhalimin ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka khayra ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa na'udhu bika min sharri ma ista'adha minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.
Alaikum salam. Alaikum salam. Hijab. Kumbe ni mimi. Alaikum salam. Hayakallah. كيف الحال؟ الحمد لله يا حبيبي. Sheikh, unasemaje bwana? Wewe mbona umenifurahisha sana? Hebu nipige na picha huko.
Basi hebu njoo kwanza msikize bwana. Hebu mwambie kwanza ulikuwa unasemaje?
Kwani sema nakuona kwa TV.
Hebu vile vile ulivyosema.
Nakuona kwa TV.
Hapana, ukusema hivyo wewe. Umesema neno moja ukanichekesha. Kumbe ni wewe. Si ndivyo ulivyosema? Sasa mimi ni nani jamani? Mashaallah, ulikuwa ukiniona kwenye nini? Mashaallah, wewe mjanja sana baba. Una miaka mingapi? Una miaka mingapi? 12. Unaitwa nani? Mashaallah, huyu mwanangu bwana, mwanangu wa kwanza ni Ibrahim bwana. Mashaallah, nimepata mwanangu hapa. Jazakumullah khair jamaa. Ahsante.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
تجمعنا أحبة
بالأهل والرفاق كالمنبع الدفاق.
تغمرنا برحمة
فدأبنا تزاور للناس في إشفاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
تجمعنا أحبة
بالأهل والرفاق
تغمرنا برحمة
كالمنبع الدفاق.
فدأبنا تزاور للناس في إشفاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من